Kuunda kampuni na vikundi vya kujisaidia ili kunufaika na zabuni za serikali. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Gede, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana mwaka huu, viongozi hao walisema kuwa serikali ya kaunti imejitolea kuwawezesha vijana kifedha. Hadasa na taarifa kamili.
Maafisa wa serikali kaunti ya Kilifi wanalalamika kuwa vijana wengi wamekuwa wakiishi katika hali mbaya licha ya fursa na talanta kubwa walizonazo kuboresha maisha yao. Waziri wa kaunti ya Kilifi Ruth Dama amesema kuwa vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake na watu wenye ulemavu vitapatiwa mafunzo ya kuwawezesha kupendekeza biashara ambazo wataziwasilisha kwa ufadhili wa mikopo ya Wezesha.
Ndo tukawekeza ndani ya manifesto ya Gideon Maitha Mung'aro. Ndio leo hii tunajivunia ya kwamba tuna fund ambayo itatuwezesha sisi wote. Tumesema vijana, kina mama, watu wanaoishi na ulemavu, wote wako katika dimbo hilo ili uweze kunufaika katika pesa hizo ambazo katika hii financial budget kuna 1 billion out for grabs. Jieleze ni biashara gani hiyo ambayo wewe wataka kuiendeleza.
We have started a new project at Safaricom Foundation that now focuses on partnering with the youth who are doing things within the green space. So we call it ecopreneurship and agripreneurship. So we are looking at the youth in this space. What are you doing? Sorry, what are you doing and how can we help you so long as you want to grow the ecopreneur side?
Mwanachama mteule wa bunge la kaunti Betty Kache, anayewakilisha vijana katika bunge la kaunti ya Kilifi, amesema tayari amefadhili miradi kama vile kazi mtaani.